Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Mashiko Online TV, si mwingine ni Dr. Mashiko. Leo tutaelekeza dawa ya kuongeza kinga ya mwili, yani CD4. Kuna watu ambao wamepungukiwa na kinga ya mwili kama wale waathirika wa HIV, na mtu yote ambaye amepungukiwa na kinga ya mwili basi anaweza akatumia dawa hii. Dawa hii ni simple sana kuitumia. Zipo dawa za aina mbili. Kuna mbegu za mlonge ambao hazijui, hizi ndio mbegu za mlonge kama unavyoziona, hizi bado hazijamenywa. Lakini pia kuna majani ya mlonge kama unavyoyaona haya hapa, haya ndio majani ya mlonge. Kwa matumizi ya hizi dawa, kwa mbegu za mlonge utatakiwa utafune mbegu tatu, mbegu tatu. Lakini kabla ya kuzitafuna kwanza utazimenya. Utazimenya ni simple tu kuzimenya, utazimenya kama hivi, nafikiri inaonekana. Utazimenya kama hivi mbegu zako tatu, mbegu zako tatu kama hizi utazimenya. Utatumia asubuhi mbegu tatu, mchana mbegu tatu na jioni mbegu tatu kwa muda wa siku 21, na au unaweza kuzitumia kwa muda wiki 3 mpaka wiki 6. Na mbegu hizi zinatibu maradhi mengi sana, kama inavyosemekana kwamba mlonge una uwezo wa kutibu zaidi ya maradhi 300. Lakini ukitumia mbegu hizi zinasaidia sana kuongeza CD4, kinga ya mwili. Kwa utazitumia kuzitafuna asubuhi na utakunywa na maji yako glasi moja kama hii utakunywa asubuhi glasi moja mara baada ya kuzitafuna. Ukishamaliza kuzitafuna utakunywa na maji glasi moja kama hii. Lakini dawa ya pili ni majani ya mlonge. Majani ya mlonge kama haya, tafuta majani ya mlonge gramu 300. Utatumia kwa siku gramu 300. Siku hizi kuna digital mizani zile unaweza kupima ukapata gramu 300 ya majani ya mlonge. Na matumizi yake unaweza ukayachemsha au ukayapika kama mboga. Ukayachemsha na ukayapika kama mboga. Kuna baadhi ya jamii huwa wanazitumia kama mboga, kama maeneo ya pwani na maeneo ya kanda ya ziwa, majani haya wanayatumia kama mboga. Lakini ni tiba moja nzuri sana na inatibu maradhi mengi sana, ukiacha tu kuongeza kinga ya mwili, lakini mlonge unatibu maradhi mengi sana. Kwa hiyo kama unapitia maradhi mbalimbali usisahau kuwasiliana na mimi Dr. Mashiko, na usisahau kusubscribe, kulike video zangu na kushare ili uendelee kupata update mbalimbali za tiba mbalimbali za asili ambazo zinasaidia kutibu maradhi mengi sana. Shukrani sana na asanteni sana. Peace.